Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo, siri ye, siri yo.
Siku hizi juisi inalewesha.
Shikamoo.
Unajisikia vibaya? Umeanza lini?
I'm pregnant.
Vizuri.
Tunajitahidi.
Sawa sawa.
Robert. Mwambie akurekebishe na hizo nywele kidogo hapo juu.
Ah, nywele tena?
Kidogo tu zikae sawa sawa.
Lakini nimemwambia kijana ani nani yani azichonge kidogo. Wewe mwenyewe utaangalia. Maana wanapendeza.
Tunajitahidi sana kuwalipa.
Ndindindi. Ndindindi.
Abe.
Hebu njoo. Nakuita mara mbili mbili. Shika, unakiona? Shika.
Pipi.
Pipi eh? Hii pipi eh? Ndio utajua leo hii pipi au. Unakiona kitu? Ukiingia huko chooni. Haja ndogo weka hapa. Umenielewa vizuri? Alafu hiki kidumbukize huku ndani. Na pamoja na haja ndogo. Umenielewa? Alafu kimaliza niletee, fanya haraka.
Kwa haja ndogo au hii?
Ulete hiki haja ndogo, acha huko huko. Fanya upesi.
Hebu fanya upesi na shughuli zangu za kufanya, alafu nimechoka. Hebu leta bwana, unajifutafuta nini? Leta. Changanya wewe. Mpaka nakosea hata kusoma. Ha? Ndindi, una mimba?
Yeah. Usiniambie mama. Kweli? Mungu wewe, Mungu. Mungu amtupi mja wake mama.
Unasherehekea?
Hatimaye kijijini sirudi. Mungu wangu, anipe nini Mungu? Midonda mimi niugulie nayo.
Sirudi kijijini. Wewe una vibwana vingapi huko chochoroni huko?
Mimi mama, aka mwanangu huyu Alex tu.
Uone hata haya, mtoto mdogo. Muangalie kwanza kilivyo.
Sasa mama mimi nimefanya nini? Mimi mwanangu mmoja tu Alex.
Wewe shika adabu yako. Simtaje taje mtoto wangu kwenye mambo ya kipumbavu.
Ndio ishakuwa mkwe yako tena.
Sikiliza nikwambie. Sahau kuhusu kuwa sijui utabaki hapa, sijui utakuwa mkwe, sahau. Umenielewa? Pumbavu.
Sasa mimi nitaenda wapi na mimba hiyo mama?
Ah, Mr. Benson.
Yes, Dr. Lucas.
Nimefurahi kukuona bwana.
Mimi pia.
Za siku.
Nzuri.
Nimefurahi sana kukuona kwa sababu unajua kipindi kile ulivyoondoka hapa nikawa nimesahau kuchukua namba. Sasa baadaye nikasema ninapigaje kumpata huyu Mr. Benson?
Okay.
Nikapata namba moja, sijui ilikuwa ni nadhani ya mama ile imeandikwa kwenye nini pale kwenye file. Lakini ukipiga haipatikani.
Ah, okay.
Nikasema alibadilisha.
Alibadilisha.
Akasema nampataje?
Yeah.
Nilikuwa nikutafuta, nikasema tukae sehemu tuzungumze bana kama wanaume kidogo.
Sawa sawa.
Naam, karibu sana.
Asante dokta. Habari za kazi?
Mungu anasaidia majukumu yetu kama hivi tunapambana, hakuchi kuna kucha.
Yeah. Okay. Sasa dokta,
Naam.
unakumbuka ile issue yetu mara ya mwisho hapa?
Ile ya DNA.
Yeah.
Kwani Benson bado hujaachana na vile vitu? Nilikushauri sana nikakwambia vitu vingine unajaribu kuachana navyo. Eh?
Yeah, nimeachana navyo lakini kuna mtu mmoja nilikuwa na wasiwasi naye sana. Ikabidi nifanye mchakato mzima niweze kupata chochote cha kwake ili tuje tuoanishe na yule kijana.
Okay. Si shida, lakini naangalia Benson kwamba uone kama bado unajiendelea yani kutafuta matatizo mengine ambayo mimi nahisi kama tulisha mpaka kwa kipindi ambacho tumepotezana nilihisi kwamba yameisha yale mambo.
Ni kweli yale mambo yameisha, lakini unajua moyo, nimekuwa nikiwa na shauku ya kutaka kujua baba yule kijana ni nani.
Okay.
Sasa kuna mtu ambaye nilikuwa namuhisi na ndio nikafanya mchakato mzima nimeweza kupata sempo yake.
Okay.
Nilikuwa naomba, mimi nakuamini sana dokta, uishughulikie, uoanishe na yale majibu ya kule, tuone anaweza kawa ndio baba yule kijana au namna gani.
Ndio.
Yeah.
Unajua mimi na wewe tunafanya maongezi yetu ni kama marafiki. Kwa hiyo mara nyingi sana Dr. Lucas hapa. Niletee container moja kwa ajili ya kuweka sample ya nywele za DNA, za kupimia DNA. Yeah. Sina maana kwamba nataka kuingilia majukumu au nataka kuingilia mambo yako binafsi, lakini nitafanya kazi ambayo nataka nifanye.
Okay. Nakuamini sana Dr. Lucas.
Naam.
Na ndio maana nakuja personal kwenye issue kama hizi.
Ndio.
Najua utafanya kama tunavyoongea.
Nimeelewa hilo na nitatimiza. Yeah. Nesi Sabra wewe bwana. Hebu zunguka kidogo Nesi. Samahani kidogo. Kuna jambo hapa. Hii kazi mbona mpaka sasa hivi sijapata majibu yake?
Na niliomba mimi hii kwamba itengenezwe mapema, niipate mapema, niweze kuiregister niitume kule kwa hawa watu, kwa sababu saa muda si mrefu natakiwa kuingia kumfanyia operation huyu mtu. Na mpaka sasa hizi hakuna chochote ambacho mmefanya ni Sabra. Kwa nini?
Bado kidogo tu dokta.
Nini maana ya bado kidogo?
Kazi nyingi.
Unajua kama unacheza na uhai wa binadamu? Huoni kwamba kuchelewa kwako kunaweza kuhatarisha maisha ya yule mtu?
Samahani dokta.
Kazi nyingi ni pamoja na hili. Ndio maana tuko hapa. Hakuna kazi nyingi kama hili halipo. Nilikuwa nakuamini sana na nataka niendelee kukuamini Nesi. Sawa?
Sawa.
Fanya kazi yako vizuri.
Okay.
Tusitegemee lijirudie tena hili. Na yule no, okay, nitakuja. Nenda. Mr.
Yes.
Benson.
Yeah.
Sijali bana, ndo majukumu yetu ya kazi. Sio ukifanya kazi unakuta wakati mwingine unapigana kelele na watu.
Sawa dokta.
Ndio hivyo, lakini ili kwa sababu kuna watu wengine wanafanya kazi hawajui kwamba yale ni maisha halisi ya mtu.
Okay.
Sasa mgonjwa anatakiwa afanyie operation, wao wanazurura pale. Sema Benson bana, na wewe kiboko bana. Umewezaje kwenda umemnyoaje nywele sasa huyu bwana?
Si unajua ukitaka kitu utafanya jitihada kila aina.
Kiamua lako bwana, kwa sababu staili ambayo ulimnyoa mama na kijana siku ile ulinisimulia ilikuwa sio staili ndogo. Sasa hii ya leo unaona kidogo ni mpya, kwa sababu huyu bwana kama ni mtu na maisha yake, sasa sijui ulimfuataje.
Okay. Yaani hadithi ndefu.
Una jina lake unalifahamu?
Yeah.
Nani?
Mr. Robert.
Robert.
Yeah.
Unaweza kukisia umri wake ama?
Yeah, naweza nikakisia kwenye 52 53.
5253 tarehe, time, room number, Dr. Lucas. Instruction. Okay. Hii nadhani
Yeah.
utaratibu wetu unaujua, ni lazima iende kule.
Sawa sawa.
Alafu wale wengine nadhani haina haja ya kutuletea kwa sababu tunazo kwenye faili. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nitachukua kule kule kwenye faili, tutaunganisha na hii tutaangalia.
Okay.
Sababu kikubwa hapa na maana tunamwangalia kijana na huyu
Na huyo eh? Okay.
Bwana Robert.
Sawa. Kwa hiyo na muda ndio kama vile vile mwanzo.
Muda ni ule ule.
Okay.
Mimi sasa hivi kwa sababu umeniandikia namba ile, si nimeweka wapi Mungu wangu. Hii hapa.
Okay.
Umeshaniandikia, kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitakupigia ili wewe uweze kuja uchukue majibu yako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Dr. Lucas.
Bwana, nakushukuru sana.
Nakutakia kazi njema.
Nataka mimi kufuga kuku bwana.
Karibu sana.
Nataka kuingia kwenye ufugaji, lakini ufugaji wangu unakuwa ni tofauti kidogo na ule ulioniambia anafanya jamaa yako.
Tutakupa idea.
Idea na mambo ya ujenzi tutazungumza.
Yeah. Hamna tabu.
Tulishakuwa marafiki.
Karibu sana.
Tutazungumza.
Asante sana.
Haya bwana, karibu sana.
Haya sana.
Haya haya.
Alex. Hey, yaani majanga mwanangu, majanga. Majanga ya nini? Balaa, balaa. Unashtuka, ungekuwa kwa huku ungeanguka. Aya, una hamu ya kujua. Huyu mtu wetu hapa ndani ambaye kila siku balaa, balaa, matatizo. Jipya. Jipya la leo kiboko, ana mimba. What? What ana mimba sasa? Nimekuja hapa nimemkuta anatapika huko nje, ikabidi nimchukue na muuliza nini, oh, sijisikii vizuri. Nikaingia naye ndani, nimempima ana mimba. Sikiliza sasa. Huko ukiongea maneno mengi Tutamaliza hata lisaa zima. Fanya uje hapa tuangalie tutakavyolisolve hili swala. Sawa? Fanya haraka. Kwani si unaweza ukatoka mara moja hapo kazini? Fanya basi mpango. Ndio haina namna sasa tutafanyaje? Lazima tu.
Naona usafi leo.
Shoga yangu karibu.
Mzima.
Mzee wa kwako.
Naona usafi leo, maua yanakaribia kufa, wewe ndo na nanili.
We! Basi ushaanza umbea wako ndio kilichokuleta.
Ah, hiyo daka unasemea tu ndugu yangu.
Ndio maana nafufua jamani, mbona hivyo?
Kwanza mbona geti umeacha wazi?
Si niko hapa maeneo hapa hapa jamani, mbona unafanya hivi? Si nipo mwenyewe afu nitoka tu nje mara moja.
Utakuja kuvamiwa wewe. He.
Karibu sisi tukaongelee ndani au?
Ah, tuko hapa hapa japokuwa ardhi yako inatitia kweli yani.
Jamani ndio maana nimemwagilia maji. Lakini mbona leo umekuja hivyo? Kwanza siku ile kwenye shamba vile ndio kitu gani? Shoga yangu sio kwa kichambo kile. Hivi unajua nimetoka nikaenda kunywa maji kwanza kuombea basi sio kwa kukaukiwa kule kwa koo.
Sasa nisinge kuchamba vile inavyotakiwa vile. Yule bwana sangele sisi tunamuigizia.
Shoga kile kichambo cha mwendo kasi.
Bibi yani unajua nimechamba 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 kwa mwisho wa siku kajikuta jichozi nataka kunilengalenga, nataka kutoka, nikasema Mungu wangu, Mungu nisamehe mimi. Maana sio kwa kumuigizia mume wangu namna ile. Bibi. Bibi. Unajua nimetoka wapi na mume wangu? Chambe bibi chambe.
Unajua nikabaki, unajua unakumbuka nilishiwa pose kabaki na kuangalia.
Moyo nikasema bibi asija akasema mbona nichamba sana tunajuana. Nikasema mwenzangu hapa nakwambia nipo kwa hiyo nimetoka supermarket hivyo. Nikasema nitaenda kwa shoga yangu nikamwambia shoga yangu kukuchamba vile siku ile ilikuwa ni yule bwana sijue, kwa sababu ningejifanya pale ningefika yani we Brenda ndo nini kuni nimekufumania na mme wangu afu na mimba umenibebea sijui nini na nini na nini, angeona kabisa ili picha la kuigiza tena linaanza tu Sterling kafa.
Hapa mwisho nafufuka.
Ndio hiyo.
Basi wewe hapo shoga yangu nimetoka pale nikajaa upepo nikasema mbona na usaliti. Bibi ningeenda kutafuta kwanza maji ya kunywa nini kwanza nipunguze we jaziba. Basi sio kwa kupaniki kule. Sasa hichi kichambo mwendazo kanipania au inahusia kitu gani labda hichi kichambo?
Yaani unajua bibi, yani baada ya yani ndo nimekuta afu naingia tu nakusikia mimi na mimba.
Uko
Nikasema kulaleki zake huyu hapa hapa. Yaani ni hata naeklemsha shule afanyagi vile. Moyoni nikasema Mungu nisamee mimi. Maana kitendo anachomfanyia mme wangu hapa sitakuvumilika. Lakini ndo nitafanyaje? Na mimi nina shida.
Nisubiri hapo mara moja.
Salama, karibu. Sasa hizi salama.
Na shida kuona Dr. Lucas.
Oh, dokta ana foleni. Subiri.
Ni dharura dada yangu, na shida mwambie Dr. Lucas anisaidie.
Okay. Halo, dokta. Kuna mgeni wako.
Alex.
Alex. Okay. Alex, ingia hapo chumba cha kwanza.
Nashukuru sana. Twende. Haya. Twende. Okay. Baby, nakuja sasa hivi, nisubiri sana. Sasa hivi kama nisubiria kidogo na before. Subiri dakika 3 sana. Dr. Lucas.
Yeah. Yeah, mama kama na nikumbuka tulikutana nafikiri kule kwenye shughuli yako ya nani.
Ndiyo.
Nakumbuka.
Kutokana na weledi wako na uwezo wako ambao uko nao, mimi nahitaji msaada wako hali na mali. Naweza nikasema ni bahati mbaya au bahati nzuri, yule mfanyakazi
Kapata ujauzito.
Na umekuwa na experience muda gani?
Nina kama miaka 2 tangu nimefanya.
Mkijilinda hamtokwenda jela wala mimi sintokwenda jela.
Tulimwacha hapa. Umemwona?
Ametoka nje.
Alafu umejipodoa leo, umepodoka. Yaani huna wasiwasi.
Ina maana ni kweli huyu jamaa ndio baba mtoto yule?
Na baba akijua.
Hilo la baba yako niachie mimi.
Nilikuwa tu nataka na Alex anisindikize.
Usijali.
Basi tuingie naye makubaliano, tulee mimba, akizaa mtoto awe wa kwetu, yeye aendelee na shughuli zake.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.